Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Tanzania aitisha mkutano wa dharura usiku kutafuta suluhu ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Kama kuna sehemu ya kupunguza hivi vitu wapunguze ili waweze kubalance kwenye mafuta, kwa sababu haya mafuta tunayotumia leo nawaambia mwezi wa pili, sasa imepandaje mpaka kufika 3,000? Kwa maana hiyo aliyotoka huko bado hajafika hapa.
Umoja wa Mataifa wakuna vichwa kujaribu kuona uwezekano wa kukabiliana na hali ya ardhi kugeuka jangwa duniani kote. Na tutakutana na rubani wa kwanza mwanamke huyu pekee anayerusha ndege za kijeshi Afrika na kubadili taswira za watu kuhusu fani hiyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo pamoja na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tanzania imesema itatoa mwelekeo wa jinsi ya kukabiliana na kupanda kwa bei ya mafuta duniani ambayo imeathiri watu wengi nchini humo. Ongezeko la bei ya mafuta Tanzania limeendelea kuzua mijadala miongoni mwa wengi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliitisha kikao cha dharura jana usiku na hii leo amedokeza kuwa tamko rasmi litatolewa kesho na mamlaka.
Kutoa nafuu kutokana na kasi ya kupanda kwa bei za mafuta hakuwezi kusubiri hadi mwaka ujao wa fedha. Nimeamua kwa hiyo wananchi waanze kupata nafuu hiyo kuanzia tarehe mosi Juni mwaka huu. Nimeelekeza kwamba serikali tujibane na tujinyime ili kupata fedha kutoka katika matumizi ya kawaida ya serikali ili ziende kutoa nafuu katika bei za mafuta kwenye kipindi kuelekea mwaka mpya wa fedha. Pia nimemwelekeza Waziri wa Nishati aende kufafanua zaidi hatua hii na hatua nyingine ambazo serikali inatarajia kuzichukua ili kukabiliana na janga hili.
Samia Suluhu Hassan huyo. Serikali ya nchi hiyo imekuwa ikisema ipo kwenye mchakato wa kudhibiti ongezeko la bei ya dizeli, petroli na mafuta taa. Mamlaka ya kudhibiti huduma ya nishati imewaeleza wananchi kuwa ongezeko hilo ni kutokana na ongezeko la soko la dunia ambalo linachangia takriban asilimia 93. Humphrey Mgonja katuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Umekuwa mwiba wenye maumivu kwa wengi. Kupanda kwa bei ya mafuta sio tu kumeumiza wamiliki wa magari, lakini wingi wa vilio kunaashiria ongezeko hilo limewagusa walio wengi. Ndani ya mwezi mmoja, serikali imetangaza ongezeko la bei ya mafuta mara mbili. Lakini upatikanaji wa mafuta si tatizo, lakini vilio vya wengi ni ongezeko la bei. Kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, bei za bidhaa nazo zimepanda, na hivi karibuni mamlaka ya kudhibiti usafiri ardhini ulitangaza bei mpya za nauli. Serikali sasa imejifungia kujadili namna inavyoweza kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta, lakini kwa wafanyabiashara hawa wanasema maumivu ni makubwa.
Kupanda kwa mafuta kumetuathiri sana. Kwa mfano mimi binafsi, ruti zangu za kwenda ofisini za kila siku kama Mtanzania wa kawaida, mafuta sasa hivi yako juu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kupunguza bei ya mafuta.
Tulikuwa tunashauri serikali kama kuna sehemu ya kupunguza hivi vitu wapunguze ili waweze kubalance kwenye mafuta, kwa sababu haya mafuta tunayotumia leo nawaambia mwezi wa pili, sasa imepandaje mpaka kufika 3,000? Kwa maana hiyo aliyotoka huko bado hajafika hapa.
Tangu wiki iliyopita kumekuwa na mjadala bungeni kujadili na kuishauri serikali na hata bunge kuafikiana kumpa waziri wa nishati siku 5 kuja na kauli ya serikali ambayo italeta ahueni kwa wengi.
Yaani kabla serikali haijasema itafanya jambo fulani, lazima ifanye utafiti na mambo kama hayo. Kwa sisi tunataka yale ya muda mfupi atatueleza siku hiyo ya Jumanne.
Hadi sasa serikali haijaweka bayana msimamo wake na mapendekezo ya namna inavyoweza kukabiliana na ongezeko la bei ya mafuta, huku wengi wakisubiri kwa shauku kubwa siku ya kesho ambako ni tamati ya siku 5 ambazo alizopewa waziri kama bunge lilivyoagiza. Lakini kwa sasa maswali ni mengi vichwani mwa wengi kuliko majibu. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na tuzungumze na mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Walter. Tumesikia wiki iliyopita Waziri Mkuu wa Tanzania aliitisha kikao na baraza la mawaziri. Jana usiku Mama Samia ameenda kukuna vichwa na mawaziri wake. Kitu gani ambacho wanaweza kufanya kupunguza bei ya mafuta na wanaweza kupunguza kiasi gani?
Bei ya mafuta KIKEKE imeendelea kupanda juu hapa Tanzania. Unakumbuka ilianza kuanzia 2800, sasa hivi imeenda mpaka 3100, sehemu nyingine 3300. Kwa hiyo bei imepanda. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba serikali inaenda kuchukua hatua muhimu ambazo zitasaidia sasa hii bei ya mafuta isiendelee kwenda juu. Kwa mfano ukiangalia kwamba kitu ambacho kinapelekea mafuta hapa Tanzania kwenda juu sana ni pamoja na masuala ya tozo pamoja na kodi ambazo zipo katika upande wa mafuta. Ukiangalia tuna tozo na kodi takriban 21 kwenye mafuta. Na hiyo ndio inayochangia pia kuona kwamba bei ya mafuta inaendelea kwenda juu. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba ili kuleta nafuu kwa Mtanzania huyu, angalau sasa serikali iweza kuona kwamba aidha mojawapo wafanye ni kuweka ruzuku kwenye upande wa mafuta, hasa kwa yale makampuni ambayo yanaagiza mafuta na makampuni hayo kwa mfano kwa Tanzania hapa ni Puma pamoja na Total. Lakini pia tunategemea kuona aidha waamue sasa kupunguza tozo na kodi ambazo zipo kwenye mafuta. Sasa katika kupunguza tozo na kodi zilizopo katika upande wa mafuta, wanaweza kufanya mawili, aidha kufuta baadhi ya tozo na pili waamue kwamba kupunguza asilimia chache katika kila tozo. Mfano tuchukulie hesabu tu za haraka haraka za darasa la pili kwamba katika kila tozo tupunguze shilingi 20 20 au shilingi 25. Maana yake kwamba katika tozo 21 tunaweza tukapunguza kiasi cha shilingi 500 mpaka 400. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia sana kupunguza makali haya ambayo yanaonekana kwenye upande wa mafuta hivi sasa.
Kabisa. Na serikali inafikiria hivyo kwa sababu inaona ikipunguza hizo tozo itaumia na yenyewe kwa sababu ya makadirio yake. Lakini tukitizama Tanzania bara, bei ya mafuta ni tofauti na Tanzania visiwani Zanzibar. Tofauti, kwa nini kuna tofauti hiyo?
Tofauti hii ambayo iliyopo kati ya Tanzania bara na kule visiwani ni kwenye tozo, kwa sababu kuna tozo ambazo zipo kwenye upande wa Tanzania bara huku, lakini kule Zanzibar hazipo. Kwa hiyo hii ndio inayopelekea kwamba unaona kwamba bei ya mafuta kule Zanzibar iko chini ukilinganisha na huku Tanzania bara.
Hizi tozo Walter, si mpya sana za Tanzania bara, sio? Kwa hiyo wakati bei zinapanda walijua kabisa zitaumiza wananchi.
Ndio. Yes, hizi tozo sio mpya, na hata wakati ule ambapo mafuta yameanza kupanda juu tulianza kushauri kama wachumi kwamba serikali sasa isisubirie kuona kwamba bei hizi zinakwenda na kufika juu sana, kwa sababu athari zake katika uchumi ni kubwa sana, na kuja kurecover katika hizo athari inaweza ikachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vyema tukatoa ushauri kwamba ni vizuri serikali ikaona kwamba ni vyema kuchukua hatua za haraka sana. Ni sawasawa na mgonjwa aliyegundulika na kuwa na kansa katika stage 1 ni rahisi kumtibu kuliko yule ambaye amefikia stage 4. Kwa hiyo tulisema kwamba ni vyema sasa serikali kuona kwamba katika hizi hatua za mwanzo kabisa wakaanza kushughulika na kuona kwamba namna gani ya kupunguza hizi tozo pamoja na kodi na msururu huu wa kodi ambao katika upande wa mafuta, na hivyo kuweza kuziokoa sekta nyingine za kiuchumi. Kwa mfano hivi sasa KIKEKE ni kwamba ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye viwanda, ukienda kwenye usafirishaji, maeneo yote hayo yamepata kuathirika pakubwa sana.
Naam.
Sasa nchi nyingine wamejitahidi.
Kwa hiyo kama hizo tozo zitaondolewa kesho, tutamsikia waziri akitangaza hiyo nafuu ambayo itakapatikana. Ule mfumo mzima na wenyewe utapunguza bei kwa sababu bei za vyakula zimepanda, bei za huduma nyingine zimepanda.
Sasa hiyo ndio balaa ambalo litakuwepo jingine, kwamba sasa kwa sababu vitu vimeshapanda, kwa sababu vitu kupanda ni rahisi, lakini kupunguza vitu ni mtihani mwingine mkubwa sana, kwa sababu huyu mtu ameshapandisha vitu na pengine amenunua vitu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kumwambia hivi sasa apunguze bei itakuwa ni kazi kubwa sana, na ndio maana unakuta kwamba Salim, mataifa mengi ya sasa hivi duniani yanahangaika kuweza kuona kwamba bei hizi za mafuta haziendi juu, kwa sababu wanajua kwamba itakapopelekea kwamba bidhaa zikaenda kuongezeka bei, itazigharimu serikali zao katika kuweza kufanya tena zile bei kuweza kushuka. Kwa hiyo ni vyema, ndio maana kwamba wanachukua hatua nyingi. Ukienda kule kwa mfano Kenya waliweza kupunguza, waliweza kupambana wakaweka ruzuku, kule Rwanda wakaweka ruzuku, kule South Africa sasa hivi kule Afrika Kusini wanapambana kuweza kuona kwamba ni namna gani wanaweza kupunguza takriban 40% kwenye tozo zao.
Naam. Nashukuru sana Walter. Shukran sana Walter Nguma, muda umetupa mkono. Najua swala hili ni swala muhimu sana na nyeti kweli kweli na linagusa watu wengi, lakini muda wangu umekwisha kabisa. Hapa Zawadi Machibya msimamizi ananiambia ondoka. Na ukitaka maelezo zaidi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya kupanda kwa bei ya mafuta sio Tanzania peke yake bali duniani kote na jinsi mataifa mbalimbali yanavyoshughulikia swala hilo.
Na Umoja wa Mataifa unafanya mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi mjini Abidjan, Ivory Coast, kujaribu kutafuta njia za kupunguza kasi ya ongezeko la joto duniani. Ukame uliokithiri, kilimo kisichoendelezi na ongezeko la joto vimesababisha eneo kubwa la ardhi kupotea. Mkutano huo ujulikanao kama COP 15 unakutanisha viongozi wa mataifa mbalimbali na wataalam kumulika mkataba uliotiwa saini mjini Glasgow, Scotland mwaka jana. Je, changamoto hasa ni zipi? Takriban asilimia 40 ya ardhi yote duniani tayari imepoteza ubora wake na madhara yake ni makubwa kwa maisha ya watu. Barani Afrika hali hiyo inawagusa watu wapatao asilimia 45. Umoja wa Mataifa unakadiria watu bilioni 3.2 duniani kote wameathirika na ardhi kugeuka kuwa jangwa. Ukame mbaya zaidi kuikumba pembe ya Afrika katika miongo kadhaa kumewafanya watu milioni 20 kuwa na uhaba mkubwa wa chakula kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ukiharibu mtindo wa maisha uliozoeleka na kuacha wengi hasa watoto wakiugua utapiamlo mkali. Katika kuliangalia tatizo la ukame, mvua haijanyesha kabisa katika eneo la Hardugudo nchini Ethiopia kwa miezi 18 sasa. Mizoga ya mbuzi, ng'ombe na punda imesambaa ardhini katika ukanda wa Somalia kusini mashariki mwa Ethiopia. Zawadi Machibya anatueleza zaidi.
Miezi ya Februari mpaka Mei ilitarajiwa kuwa yenye mvua kuliko mingine yote katika mwaka ukanda wa Somalia na Ethiopia. Lakini hali ya hewa Hargududo imekuwa ya joto kali na kavu na ardhi imejaa vumbi na tasa. Mifugo mingi inayomilikiwa na jamii 200 za wafugaji kijijini imekufa.
Xoolihii waxba kama hadhin, waxba kama hadhin xoolihii, xoolihii waxba kama
Hakuna mnyama hata mmoja aliyesalia.
Kukata tamaa ni kila mahali. Familia zimelazimika kufanya maamuzi magumu, ama kuilisha mifugo yao au watoto wao. Watoto wengi wako ukingoni kufa, wanaugua utapiamlo mkali.
maya.
Nimeshuhudia mbuzi wa kila kinyesi chao wenyewe na ngamia wa kila ngamia wengine, kitu ambacho kamwe sijawahi kuona maishani mwangu.
At normal time we usually have drought.
Katika nyakati za kawaida huwa tuna ukame wa kawaida, ni mzunguko na unazidi kuja.
It's a cyclic thing. It keeps coming.
Awali ulikuwa kila baada ya miaka 10, sasa unakuja mara kwa mara kuliko ilivyokuwa awali.
Previously it used to be every 10 years. Now it's coming more frequent than before.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa hadi watu milioni 6.5 nchini Ethiopia wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula kutokana na njaa. Na tatizo linazidi kuongezeka kutokana na mgogoro wa kibinadamu kaskazini mwa nchi uliosababishwa na vita kali kati ya serikali na wapiganaji wa TPLF, ambako takriban watu milioni 9 wameachwa wakihitaji msaada wa chakula cha dharura. Jamii hapa zimepoteza takriban asilimia 80 ya mifugo yao na wanahofu kwamba ukame unaweza kuharibu mfumo wao wa maisha ya kifugaji.
The pastoralists, as soon as they know they are trying to recover from the other drought, from the previous drought, they are hit by the second drought.
Wafugaji mara kwa mara wanajaribu kurudi kutoka katika hali ya ukame, wanapigwa na ukame mara ya pili. Kwa hiyo inakuwa vigumu kupona kwa haraka kutoka kwenye mshtuko wa awali.
So it make them not possible for them to recover quickly
Wako karibu sana na ukame kiasi kwamba hawa wafugaji wanashindwa kuvumilia.
from the previous droughts.
Tangu mwaka 2005, ukame wa mara kwa mara Afrika Mashariki umekuwa maradufu kutoka mara moja kila baada ya miaka 6 hadi mara moja kila baada ya miaka 3, kwa mujibu wa ripoti ya karibuni kabisa ya Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi nchini Ethiopia. Mapema mwaka 2012, utafiti uliofanywa na USAID ulikuta kwamba kanda za kusini za nchi zilikuwa zinapata mvua chini ya asilimia 15 hadi 20 kuliko ilivyokuwa miaka ya 1970.
Ilaahayow, Ilaahayow roob na sii, Rabbi, Ilaahu roob na sii,
Haileti matumaini yoyote kwa Abdikabe Aden ambaye kama wengine wengi amepoteza kila kitu kutokana na ukame.
Ilaahu dowladaha noo soo gurma, Rabbi, Ilaahu dowladaha noo soo gurma.
Amekuwa akishikilia matumaini haya kwa miaka 3 ya msimu wa mvua, lakini yote imeshindikana. Na msimu wa 4 pia uliokuwa iwe tangu mwezi Machi nao inaonekana umeshindikana. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema watu wasiopungua 35 wameuawa na waasi katika mgodi wa dhahabu. Maafisa wameliambia shirika moja la habari la Ufaransa kuwa watu wenye silaha wa kundi la Codeco wameshambulia eneo liitwalo Blanket karibu na mji wa Mongwalu siku ya Jumapili. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo ametangaza rasmi kuwania muhula wa pili wa urais kwenye uchaguzi utakaofanyika Jumapili ijayo.
Bwana Farmajo amesema anawania muhula mwingine ili kujibu wito wa watu wa Somalia na anataka kuendeleza njia ya maendeleo. Muhula wake wa kwanza umezongwa na tofauti za kisiasa na waziri wake mkuu pamoja na viongozi wengine wa mikoani. Mji wa pili kwa ukubwa nchini Iran wa Mashhad umepiga marufuku urembo kwa wanawake kwa sababu za kidini. Utengenezaji nywele, kucha pamoja na michoro ya mwilini hairuhusiwi mjini Mashhad kutokana na mamilioni ya watu wanaokwenda kuhiji katika eneo takatifu la Imam Reza. Hatua hiyo imesababisha maduka na biashara kadhaa za urembo kufungwa. Kutakuwa na doria inayohakikisha sheria hiyo inafanya kazi. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amehutubia jeshi wakati jeshi hilo lilipofanya gwaride kubwa katika medani nyekundu mjini Moscow na kusema kuwa majeshi ya nchi hiyo yaliyopo mashariki mwa Ukraine yanalinda nchi yao. Gwaride hili la kila mwaka ni kumbukumbu ya maadhimisho ya ushindi wa nchi za Kisovieti dhidi ya utawala wa Kinazi wa Ujerumani mwaka 1945. Bwana Putin hakutoa tamko kubwa juu ya Ukraine kama ilivyokuwa ikitarajiwa wakati wa hotuba yake. Badala yake amezungumzia sababu za kuhalalisha uamuzi wa nchi yake kuivamia Ukraine. Katika hotuba yake na bila kutoa ushahidi wowote, Rais Putin ameitupia lawama NATO.
Maandalizi yalikuwa wazi kwa ajili ya harakati nyingine ya adhabu huko Donbas na uvamizi wa ardhi yetu ya kihistoria, ikiwa ni pamoja na Crimea. Kiev imetangaza uwezekano wa kupata silaha za nuklia. Umoja wa NATO ulianza kuendeleza kijeshi katika maeneo yaliyo karibu na yetu, tishio lisilokubalika kabisa lililoundwa kwa ajili yetu na kwenye mipaka yetu.
Причем непосредственно у наших границ.
Naye rais wa Ukraine Zelensky ametoa ujumbe wake kwa video akikumbuka ushindi dhidi ya utawala wa Kinazi wa Ujerumani, akisema nchi yake itashinda vita vyake dhidi ya Urusi. Ameishutumu Moscow kwa kuiga mbinu za Kinazi kwa kuwafukuza mamia ya maelfu ya Waukraine na kwa kutumia mabomu ya angani ili kuitawanya miji. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa hapa Uingereza Ben Wallace anasema Vladimir Putin anaendelea kutoa hadithi za madai ili kuhalalisha uvamizi wake. Ambwene Mwamwaja anatuarifu zaidi.
Hakuna mikusanyiko ya watu mjini Kiev siku hii ya ushindi. Ukweli ni kwamba hakuna jambo kubwa linalofanyika kwa mara ya kwanza tangu Ukraine itangaze uhuru. Nchi ilikuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Mamilioni walikufa chini ya utawala wa Wajerumani, lakini hatimaye walishiriki ushindi huo. Leo hakuna mengi ya kusherehekea, Urusi ikituhumiwa kukwapua maana yake halisi.
І зовсім скоро в Україні буде два
Na hivi karibuni kutakuwa na siku mbili za ushindi Ukraine, na hata kuwepo hata mmoja aliyesalia. Tulishinda wakati huo na sasa tutashinda pia. Na Khreshchatyk itashuhudia gwaride la ushindi, ushindi wa Ukraine. Hongera kwa ushindi dhidi ya Unazi, utukufu wa Ukraine.
Mwandishi wa BBC James Waterhouse anasema maana ya siku ya mashujaa imebadilika. Tazama maadhimisho haya. Wanaadhimisha mashujaa kama Kharkiv, kila kitu walichopitia katika mwendelezo wa uvamizi huu. Mji wa Mykolaiv upo kusini, Warusi bado wanajaribu kuuchukua, lakini bado umejizatiti. Ni ajabu kuona kilichokuwepo mwanzoni. Maadhimisho haya pia yanajumuisha mapigano makubwa ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia kama ya Crimea. Kifaru cha zamani cha Soviet kiliwahi kuukomboa mji, moja ya kumbukumbu ya babu yake Helena. Mzozo wa leo umemwacha kachanganyikiwa.
Sisi na Urusi ni mataifa ndugu. Kwa nini inatupiga risasi na mabomu? Sijui kwa nini.
День перемоги – це для мене свято.
Siku ya ushindi kwangu ni likizo kwa wazazi wetu na mababu zetu, kwa sababu walipigania ardhi yao. Kwangu mimi ni siku ambayo Ukraine itashinda na Ukraine itashinda. Kila kitu kitakuwa Ukraine. Utukufu kwa Ukraine.
Слава Україні!
Neno lililokosekana katika hotuba ya Putin ilikuwa Mariupol, mji ulioharibiwa vibaya, ambako upinzani wa Ukraine unaendelea kushambuliwa. Uingereza imeshutumu Urusi kwa kuharibu historia yake ya zamani na mustakabali wake.
Putin na watu wake wa karibu na majenerali wake sasa wanabeba sura ya ufashisti na udhalimu wa miaka 77 iliyopita, wakirudia makosa ya tawala za kiimla za karne iliyopita.
Ukraine haikuweza kuwa mbali na ukombozi ambao Urusi inajaribu kuwaonyesha. Kinachoonekana kuwa mbali ni amani. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kila siku Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi katika Amka na BBC, jioni kwenye Dira ya Dunia, yote kupitia radio wa shirika Nyota FM nchini Kenya, Abood FM Morogoro Tanzania, na pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Naam, kuwa rubani ni kazi inayopendwa na wengi, kudhibiti na kuendesha ndege na kusafiri kwenda nchi mbalimbali duniani. Lakini ukienda katika chumba cha marubani, mara nyingi utakuta ni wanaume ndio wanadhibiti ndege, kwani kuna 5% tu ya marubani wanawake wa ndege za kibiashara duniani. Mtu ambaye amebadilisha hali hii kwa takriban miaka 50 ni Asli Hassan Abade kutoka Somalia. Yeye ameweka historia kwa rubani wa kwanza mwanamke katika ndege za jeshi barani Afrika, na vile vile karibu nusu karne sasa bado yeye ni mwanamke pekee anaendesha ndege za jeshi la anga kwa nchi hiyo. Je, anatueleza alianzaje?
Iskuulkii caadiga
Nilipokuwa shule nilikuwa mmoja wa wanafunzi hodari, nikipenda sana hisabati, fizikia na unajimu. Nikawa navutiwa sana na usafiri wa anga.
kan ku fakaray aad u sii jeclaadana
Wakati nikiwa nasoma nyumbani, huona ndege zikisafiri, na nilikuwa nikiomba Mungu kwamba nami nitakuwa mmoja wa marubani watakaobahatika kuendesha ndege hizi.
walaalahay dhammaan ciidankaa u badneed. Marka saa darteed waxaan deganeen xerada aviazione.
Zama zile watu walikuwa na wasiwasi kwamba wasichana wanataka kuchukua udhibiti wa majukumu ya wavulana, hivyo wazazi hawajawapeleka wasichana wao shuleni. Wakati ule dada yangu alikuwa katibu muhtasi wa rais, na mimi nikiamini kuwa rais ni rais wa watu na kila mtu anaweza kuwasiliana naye. Hivyo nikaenda kumwona, nikamwomba aniruhusu kujiunga na chuo cha elimu ya anga. Akaniuliza, unajua kwa kazi hii ni ya mwanamme, utaweza kuifanya? Nikamwambia naweza kwa uwezo wake Mungu na utaona. Na kama huniruhusu, nitawaomba wazazi wangu wanipeleke nchi za nje na nitarejea nchini hapa nikiwa kama rubani.
Okay, madaxweynaha madaxweyne igama xigtide, waa u tegaya bas. Markaasuu su-aalo fara badan i weydiiyey, naxariistii janna Allaha siiye doontaa. Mideeda kalaan iri
Alivyoona jinsi nilivyokuwa thabiti, akaniandikisha na ndiyo mwanzo wa kujiunga na jeshi la anga. Siku ya mwanzo ambayo itakuwa naendesha ndege peke yangu, wiki nzima vyombo vya habari ikiwemo Redio Mogadishu walikuwa wakielezea tu taarifa hii hadi siku ile niliposafiri peke yangu. Walielezea kila kitu. Umma ulifurahi, lakini pia baadhi ya watu walikuwa hawakuamini, wakisema haiwezi kuwa, lazima mwanamume ndiye aliyekuwa akiendesha ndege na yeye kakaa tu pale. Kamwe hawajawahi kumwona rubani mwanamke. Wanawake hawajawahi kufanya kitu kama hiki.
aamineen, waayo maadaama gabar ayna hore u jiri jirin, anigaba waxaan rabay
Kwa kweli siku ile nilikuwa nataka tu ijulikane kwamba msichana wa Kiafrika anaweza kuwa rubani na kuwa chochote anachotaka kuwa.
gabar Afrikaana.
Ijapokuwa sasa ni mzee na nimestaafu na siwezi kuendesha tena ndege, kila ninapoiona ndege daima hujihisi kama nami niko katika chumba cha marubani nasafiri angani.
Rubani mstaafu huyo Asli Hassan Abade akizungumza. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.